E bwana, tunafahamu kwamba Diamond ameweza kuachia kichupa chake ambacho kinaitwa Karantini, au sio? Ya Diamond pamoja na crew yake yote ya pale WCB Wasafi. Na toka jana bwana, hii ngoma ilipoachiwa tu mimi nikaitazama na nikaona itafika mbali sana, eh?
Mbali
Itafika mbali sana kwa sababu hata ukiangalia spidi yake jinsi ambavyo ilikuwa inaenda ni spidi kubwa. Alafu ghafla tu unajua imeingia namba moja, eh? Ya tunatumisha zoea ngoma zingine zikishaachiwa inaanzia labda namba 10 inapanda namba 9, namba 8, namba 7, namba 6, lakini hii imetoka moja kwa moja kuanzia off trending mpaka on trending, au sio? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli imependwa sana, licha kwamba tumeipenda wa Tanzania, lakini vile vile hata nje ya nchi mimi natumaini kwamba inafanya vizuri kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya kimamtoni, eh?
Kabisa, unajua hata ukiangalia kuna watu baada ya kutoa ile nani quarantine challenge, kuna watu wanaanza kutuma videos wa madada kutoka Italy.
Ngoma mbele ile.
Kwa hiyo imeshafika mbali sana.
Kweli.
Ya kabisa. Kwa hiyo ni ngoma inayofanya vizuri sana. Japokuwa watu wanasema hii ngoma imeingia on trending namba moja ndani ya masaa 14, watu wanalalamika. Mbona tusemi sisi, unajua kuna team, kuna comment kwa napitia, mbona tusemi sisi, mbona sisi Alikiba shai kuingia on trending ndani ya masaa 5. Nyie masaa 10 na masaa 14 mnaanza kuongea kwamba ameingia namba moja.
Namba moja. Yaani mnaanza kujivunia.
Kujivunia wakati si Alikiba, watu wakaanza kubishana vile, lakini ndio hivi kwamba ngoma hii imeenda sana, unajua.
Ya, mi ninachoipenda ni kwamba hii ngoma bwana ni kali, alafu ameitoa katika msimu na ametoa kuhusiana na janga ambalo sasa hivi linaendelea, janga la corona. Unajua sasa hivi watu wengi hawataki stress, wanataka ngoma fulani hivi za kubam, unajua zile. So Diamond ameamua kupita na hiyo ngoma ambayo inaitwa Karantini, na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama ulikuwa wa ujui ni kwamba kuna challenge kule ya kuna challenge ya hii ngoma ya Karantini inaitwa Karantini Moves. Karantini Moves. Kwa hiyo kama wewe unaweza kudance au unaweza kubang, basi unaweza ukajirekodi hapo video na kuiposti kwenye ukurasa wako wa Instagram, alafu ukamtagi pale Diamond, au ukatagi ya ukamtagi Diamond, alafu yeye ataiona ngoma na atakuposti. Utajisikiaje ukipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Chibu? Ni bonge la nini wanaita, ni bonge la furaha sana, au sio? Ya, ni shout out ya kutosha mno. Lazima masela zako watakutafuta bwana, unajua zile.
Unajua nimepita kwenye comment naangalia watu kama vile wanaanza kumshauri Zuchu aende asimbe ile jinsi anavyoimba imbe hivi.
Aimbe rap.
Yaani kama anavyoenda hivyo. Unajua bana watu wameweza kumuona kama vile Cardi B, umeona? Sasa nasema unajua bana ni sana Cardi B au Nicki Minaj umforce kuimba nyimbo kama za kina Beyonce, unaona? Kwa maana yake Diamond kidesign fulani alikuwa anamforce aimbe muziki fulani za kina, yani za Tanzania kama za kina nani?
Za tarab tarab zile.
Yani zile nyimbo za kina nani hao wasanii wetu hao kina Maua Sama, ya wakina Lina, wa nani hao wasanii wengine wakina Nandy.
Maua Sama, eh. Nandy, eh.
Sasa ndo Diamond anamforce vile. Kumbe sasa comment ambazo wanaanza kuzitoa watu ni kwamba kwa nini Diamond simwache tu hapa akaenda na muziki ambao anaimba, anaonekana vile anaweza kumpush kafika mbali sana mapema kuliko huu hapa, yani kwenye hiyo video ya Karantini jinsi alivyoimba Zuchu.
Kwa muziki upi ambao anaimba Ndo mwondoko wake huo.
Watu wanamshauri sasa Diamond amruhusu aimbe design hii ya muziki.
Sasa huwezi ukajua wenyewe wamejuaje kwamba Diamond alimforce Zuchu aimbe taarabu?
Wewe unajua bana sometimes unajua yule ni manager, yule ni kama bosi wake. Kwa hiyo lazima Lazima wewe unaimba muziki gani unaimba hasa hapo unakosea.
Kwa hiyo ndo alimshauri.
Kwani usiimbe hivi hivi na madirector na manager akiwepo, kwani usiimbe muziki wa na hii? Unajua vitu kama hivyo vipo. Sasa mimi naona unajua miondoko ya leo itumia huu Zuchu bana. Kiukweli ameua yani. Unajua ni kama mtoto wa Mambele hivi nini, alafu sio kama vile sio Zuchu ambao tumemzoea wananisamea na
Kwa hiyo watu wanasema Diamond ndo kamfunza Zuchu taarabu.
Wanasema kwamba wanamshauri sasa kwa nini Diamond simruhusu akaenda na style hii ya muziki? Umeona? Kwa hiyo yani amruhusu atembee kwenye ile. Sasa
Ya, mi kitu ambacho nimenote ni kwamba Zuchu anaweza aina mbalimbali ya muziki. Ya, ukiangalia anaweza kurap, anaweza kuimba. Ndo kitu ambacho nimenote. Sijajua kama kwenye management yaga watu wanachagua wanamchagulia mtu kuimba, eh? Aina ya muziki, eh?
Unajua sasa, Ya, nani manager au director kwanza akamwambia ise, kwa jinsi unavyoimba wewe, huu muziki unaweza kama utafika, utachelewa sana.
Ipo hiyo?
Unajua kuna watu walikuwa wanaimbaga hip hop, kwa mfano tukimchukulia Young Killer, alikuwa ni msanii alikuwa anaimbaga nyimbo za kama kina Baraka. Unaona, kwa watu wakamshauri bana, wewe muziki hauwezi.
Hata Diamond mwenyewe alikuwa anaimba hip hop.
Anaimba hip hop, wakamwambia wewe muziki utachelewa sana. Kwa nini usiimbe hivi? Kwa hiyo huenda na Zuchu labda aliimba muziki fulani akaambiwa
Na mtu ambaye anasema mara ya kwanza kabisa alimshauri na alikuwa ni yule producer wake wa kwanza, nani yule? Kwa anaitwa Bob Junior, eh? Ndo alimshauri Diamond kwamba bwana we rap bwana utachelewa sana, eh? Imba bwana, hebu imba. Sasa unaambiwa kwamba kwa sasa hivi Bwana, hiyo ngoma ya Karantini kutoka kwa Wasafi inafanya vizuri si tu hapa YouTube bali inafanya vizuri hata kwenye Audiomack.
Yeah.
Audiomack kule nasikia hali si shwari, imechafua hali ya hewa kule.
Yani sasa hivi yani ule ni karantini karantini. Yani Audiomack wenyewe wameposti ile ngoma alafu akaposti na ile yeah, on trending.
Iko on trending kwa sasa hivi.
Sasa kwa kule inapigwa sana, yani maana ni ngoma inayopigwa sana, yeah, inaomba
Inapigwa sana kule. Yeah. E bwana, hii ngoma ni kali, hii ngoma ni kali, na mimi natumaini kwamba haita trend tu hapa Tanzania, bali ita trend hata nchi za watu huko, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, wapi huko Kongo. Nadhani ngoma itafanya vizuri. Unajua Diamond ni msanii mkubwa na Diamond akitoa ngoma lazima mtu yoyote anamfuatilia, eh?
fike mbali, fike mbali.
Lazima ifike mbali kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamfuatilia, eh?
Unajua anachokifanya Diamond kwanza, kwa mfano ile yanayoanzisha hii nini hii movie
Inaitwa Quarantine Moves.
ya Quarantine Movies hii, kwa kuna watu wanajirekodi alafu wanapost kwenye wanamtagi, alafu video zile zinakuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu kiangalia na followers wengi duniani sasa hivi unaona, yani kwa duniani wanamfuatilia watu wengi sana, kwa watu wanamuona. Kwa hiyo ngoma zima hii ngoma gani tena akatoa, alafu kuja kuangalia kwenye kichupa, kweli kichupa ni hatari. Yani video ile bana ni ya kihome home tu, sasa kama imetumia gharama sana kama unaweza kutumiaga zamani.
Yeah, of course, yani ngoma fulani hivi ambayo kwanza wameichezea nyumbani, so haijatumia gharama za location na nini, lakini gharama zipo, hazikosekani.
Yeah.
Unajua hata Roma waliongea na Stamina, lakini sinaona ilifika 50,000 na 58,000.
Unaona 58,000. Yeah.
Kwa hiyo 58,000 sidhani kama ni gharama ya vocha tu, no, kuna vitu pale vilitumika nini, unajua zina ya kwa hiyo hata hii ngoma ya Diamond japokuwa amechukulia nyumba, lakini kuna vyombo, kuna vifaa, kuna nini, unajua zile.
Yeah. Vitu vingine labda usafiri nini. Ya kuna gari. Ya kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viwepo, lakini ni ngoma fulani hivi ambayo inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi.
Ya mpaka simu ina
Nimejaribu kupita kwenye trending hapa, nijaribu kuiangalia kwa sababu mimi kila saa naiangalia kwa sababu ni ngoma kali, so kila saa naiangalia. Ndani ya masaa 16 ina views 465,000. 465,000. Na ni bahati mbaya tu ni kwamba alitoa usiku, right? Kama angetoa kama asubuhi, eh?
ya unajua kweli. Alafu unajua mara nyingi sana ngoma zake Diamond huwa anatoaga attention kwanza kwamba aisee, jamani kuna kitu kinakuja.
Lakini hii ameshtukiza kweli
Lakini hapa hivi ameshtukiza, anataka angalie mashabiki zake wanampokeaje kama endapo atatoa ngoma bila matangazo.
kweli. Na kuna kitu pia alishaga, kuna ngoma fulani hivi alitoa na hakuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ilifanya vizuri.
Unaona? Yeah. Sana.
Watu wakawa wanajiuliza, mbona posti, mbona posti, na ikaingia trending na nini.
Yeah.
Ndio maana akaanza kujidaia kwamba hivi vitu bwana vya kuingia trending pasipo kuposti Instagram viko Wasafi tu. Wengine mtabuma mno.
Yeah.
Ndo kipindi kile ambapo hadi Harmonize naye akatoa ngoma yake ile singeli, alafu hakuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kilitokea ni vituko.
Yeah.
Ndani ya masaa 19 ikawa na views 14,000. Kwa hiyo unaweza, ni changamoto kubwa, changamoto kubwa mno.
Kwa ni changamoto sana.
Na saa hii hapa hivi ngoma hadi sasa hivi na masaa 16 na ina views 465,000. Wa pili ni Zuchu bwana, eh?
Ya Zuchu anashika namba 2
Namba 2 pale, ametolewa namba 1 na bosi wake bwana, wewe toka bwana, umeshatosha hapa.
na bosi wake akiwa na 800,000 21.
Yeye ana 800,000 bwana ndani ya siku 6. Hii ngoma imefanya vizuri, eh?
Ya sana.
Imepita hadi hizi ngoma zingine hizi, imepita hizi ngoma zingine ambazo Zuchu alitangulia kuzitoa.
Toa
Ngoma kama vile Raha hadi sasa hivi na wiki 2 na ina views 793,000.
700,000. Imeshazidiwa.
Imeshazidiwa hiyo.
Yeah.
Ngoma kama vile Hakuna Kulala ina mwezi mmoja lakini ina views, hii haijazidiwa lakini itaenda kuzidiwa kwa sababu ina views 852,000.
Imeshazidiwa. Kwa sababu mwezi mmoja ishazidiwa.
Hii ina views 821,000.
Ya 21.
Unaona, eh? Kwa hiyo ngoma kama vile Kwaru ndo yenyewe inaongoza humu nadhani, eh? Ina 2 milioni, unaona, eh?
Yes.
Lakini ngoma ile ya kwanza kabisa ile ambayo ilitoa mwanzo kabisa ile, hii hapa hivi wana hadi sasa hivi na milioni 3.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kidogo mambo si mabaya.
Sio mabaya kabisa.
Audio ya Nisamee na 465,000. Unaona, 465,000. Kwa hiyo mambo si mabaya. Zuchu naye pia anatembea sana.
Yeah, of course.
Zuchu anasema bwana imba rap bwana. Imba rap bwana we.
Yeah, watu wanamshauri wakisema wanasema umeua.
Watu wanasema imba rap bwana, eh? Umeua.
Yeah.
Naona hapa Harmonize bwana anaondoka bwana na Ibra wake bwana. 2 million ndani ya 1 week.
Yeah, ametembea sana sana.
Anatembea sana, anatembea sana. Amempita hadi Roma, eh?
Rostam Masimba hapo chini.
Rostam kampita bwana. Rostam yuko namba 4 hapa, alafu yeye ana views milioni 1.8, lakini hip hop siku zote aga ni ngumu sana, eh?
Yeah, sana. Kwa hapo watakwenda hivyo wamejitahidi sana.
Yeah, yani hapa hata kwenda hivyo wamejitahidi mno, wamejitahidi sana sana sana.
Sana sana. Kabisa.
Hongera kwenu Rostam.
Lakini vile vile naona sasa huku mambo mengine yako trending yanafuata huko.
Anakuambia yeye ni kama maji. Yaani yeye ni kama maji.
Ndio.
Usipomnywa utamuoga. Usipoyaoga yani utafanya chochote tu kuhusu maji. Unajua maji lazima yatumie.
Kwamba hata kama ukisema bwana mimi sio shabiki wa Diamond, lakini ukienda ndani ukajifungia mwenyewe unasema hebu ngoja nicheki chupa.
Kwamba, yani Usiponiongea mimi basi hata usiposikiza muziki wangu utaongelea madem zangu. Diamond anakuambia usiponisikiliza mimi lazima utaongea issue ya wanawake zangu. Kwamba yule nani yule mke alikuwa mke wa Diamond umeshaniongea tayari. Kwa mimi ni maji, huwezi kunikwepa.
Bwana, unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.